Haleluya, haleluya, haleluya. Basi tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu wetu kwa siku hii ya leo ambayo kwetu imekuwa ni siku.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sina neno la kusema ambalo linaweza likatosheleza shukrani zetu, mimi na mume wangu na watoto wetu, kwa jinsi ambavyo kanisa linatutunza na kutulisha. Mungu wa mbinguni awabariki sana sana sana. Pale ulipotoa akajazilize, afanikishe kazi unazofanya, biashara unazofanya. Pokea baraka hii. Bwana Yesu asifiwe. Mmetulisha, Mungu awabariki. Mmetupa vyakula, mmetupa fedha, mmetupa wanyama. Jana nimepokea mbuzi kutoka kwa baba yangu, namuita baba yangu Baba Mng'ong'o, ambaye pia ni mwenyekiti wa harusi yangu, aliniletea mbuzi jike, na wote mliofanya. Ninamshangaa Mungu, nyumbani kwangu nimeshakuwa na zizi, nimeshapokea mbuzi nyingi sana kutoka kwenu Mama Endano. Mmenipa mbuzi watu wengi na sasa wanazaliana, na mimi nitazirudisha madhabahuni.
Amen.
Mungu wa mbinguni awabariki sana. Asanteni sana.
Ninyi ni watu wema sana, na Mungu ameniweka kuwa mchungaji wa zizi ambalo lina kondoo pekee. Yeye aliye mchungaji mkuu kila siku anaushangaza moyo wangu. Kile mlichokifanya ni mafuta juu ya mafuta. Hiki mlichokifanya ni moto juu ya moto. Mungu awabariki sana. Naweka deni katika moyo wangu na kwa familia ya kwamba tutawatumikia. Biblia inasema katika Zaburi sura ya 20, nasoma mstari wa kwanza hata ule ni wa 4. Bwana akujibu siku ya dhiki. Maana ya kwamba utakapokuwa kwenye uhitaji, sadaka hii itamkumbusha Mungu, itasema mbele za Mungu. Jina la Mungu wa Yakobo likuinue.
Amen.
Sadaka hii ni mbegu kwa kanisa. Akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutengeneza toka Sayuni.
Amen.
Azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako.
Amen.
Akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako.
Amen.
Kila mmoja wenu anahitaji la moyo wake. Bwana anafanya hivyo na kuyatimiza mashauri yako yote. Mashauri ni mipango, mipango yako yote Bwana anaitimiza. Umemtunza mchungaji, umewatunza familia yake, tena umewatunza yatima ambao ni yatima kweli kweli. Mungu awabariki.
Amen.
Naomba usimame nipate kumwomba Mungu. Yehova, ninalibariki jina lako. Ni wewe uliyeniita katika utumishi wako, ukaniweka kwenye madhabahu hii, nami ni mtumwa wako, nami ni chombo chako. Umewaleta kondoo hawa, ni mali yako Yehova, maana uliwanunua kwa damu yako iliyomwagika msalabani. Umenipa nafasi ya kuwachunga, ya kuwapa malisho ambayo ni chakula chako. Umenipa nafasi ya kuwalinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno lako. Umenipa nafasi ya kuwapigania, ya kwamba yule mwovu asipate nafasi. Nami ninasimama patakatifu pa mbinguni nikiwainua wachungaji wasaidizi, wazee wa kanisa, viongozi wa idara, muumini mmoja mmoja, majina yao ninayaandika katika Hati Yehova ninaileta patakatifu pa mbinguni, unaponiona, unaponishika mkono Bwana Mungu wa miungu, mwali ule wa utukufu wa sura yako ukang'are katika maisha yao, ukaangaze katika nyumba zao, ukaangaze katika elimu zao, katika biashara zao, katika kazi zao. Yehova, wewe ndiwe Mungu. Oh, upendo wako ukazidi ndani yao, na umoja huo uliotuombea Yehova ukauzidishe. Nani atakayetutenga? Nani atakayetufarikisha? Ninakataa kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu ali hai. Waguse unavyonilinda, uwalinde unavyonitunza, uwatunze kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninapokea moyo wa unyenyekevu, mimi na mke wangu na wale wa uzao wangu na wale wa nyumba yangu, ya kwamba tutawatumikia. Ninaomba neema yako